In fact, hao wenye wamekula pesa ya kanisa, God has thrown them where?
They are thrown into imbroglio.
You say what?
They are thrown into imbroglio.
Yeah, yes. Because there's no way we can give them how much?
We gave them 40,000 shillings.
Exactly, 40,000 to complete the church building. And they are ending up chewing the money. Because we agreed with them that they were supposed to finish this building within how many months?
3 months.
Na nilikuwa nimewawarn, nilikuwa nimewaambia.
No, mtumishi, this is not the right time to tell us ati ulituambia. Now the congregations are what?
They are aggravated. They are irritated.
Yesu.
They are very annoyed. They are disillusioned.
What kind of human being is this?
Yeah. Because sisi kama watu wa Mungu tunafanya na kiongozi ambaye afanye nini?
Sisi tunafanya na kiongozi ambaye haenezi propaganda.
Jesus is
Propaganda.
Yes, mama kanisa ni propaganda. Sasa wale wote ambao wamehusika na hii tuambie aje?
Shindwe. Pepo.
Ya washindwe kwa hiyo tabia yao mbaya, lakini Mungu hawabariki katika jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Hey, wacha kusema haleluya na pesa ya kanisa imeenda.
Ni ng'ombe ya wapi?
Lakini nevertheless, never the fool, bado tutaendelea kusanya pesa.
For what for?
Ili wale ambao wanaiba waendelee kupata pesa zaidi.